Bible says Moses cried unto the Lord.
Na Biblia inasema Musa akamlilia Bwana.
Now the Lord answered Moses.
Sasa Bwana akamjibu Musa.
He never told Moses to pray for people.
Akwambia Musa aombee watu.
He never told Moses to lay hands.
Akwambia Musa awekelee watu mikono.
He never told Moses to cast out demons.
Akwambia Musa akemee mapepo.
He never directed people to fast and pray.
Akuelekeza watu wafunge na kuomba.
He never commissioned Moses to give an offering.
Akuamuru Musa atoe sadaka.
What God told Moses, he told Moses to go into the bush.
Kila ambacho Mungu alimwambia Musa, alimwambia Musa nenda kichakani.
Somebody say into the bush.
Mtu sema kichakani.
And the Bible says he opened the eyes of Moses.
Na Biblia inasema alifungua macho ya Musa.
He saw a stick
Aliona kijiti na akakikata na akakibeba na akakitupa majini,
and he cut it and he carried it and dropped into the water. And the water was healed.
na maji akapata uponyaji na watu wakanywa.
And the people drank. Their problem had been solved.
Shida yao imesuluhishwa.
They don't need to pray.
Hawakuhitaji kuomba, hawakuhitaji kufunga,
They didn't need fasting. They needed the direction from heaven.
walihitaji mwelekeo kutoka mbinguni.
And God showed them their solution was just in the bush.
Na Mungu alionyesha ya kwamba suluhisho ilikuwa kichakani.
Your eyes needed to be opened to see a certain stick and cut it and drop in the water.
Macho yako yalihitaji kufunguliwa kuona kijiti fulani na ukakibeba ukakitupe majini.
That was an answer.
Hiyo ilikuwa ni jibu, hiyo ilikuwa suluhu, hiyo ilikuwa mwelekeo kuelekea katika shida ile ambayo ulikuwa nayo siku hiyo.
That was a solution. That was a direction to the very problem they had that day. Not everything you need to pray.
Sio kila kitu unahitaji kuomba.
Prayer will open your eyes to do something.
Maombi yatafungua macho yako kufanya kitu.
Prayer itself is not the only solution.
Jibu maombi peke yake sio tu suluhu.
When you pray, God may open your eyes.
Unapoomba Mungu anaweza kufungua macho yako, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, and Moses cried unto the Lord, and the Lord showed him a stick,
na Musa akamlilia Bwana, na Bwana akamwonyesha kijiti na akakikata na akakitupa majini.
and he cut it and dropped in the water. I have spoken to you.
Nimewazungumzia.
Sometimes you have fasted.
Nyakati zingine umefunga, nyakati zingine umeomba, lakini vitu vingali vile vilivyokuwa.
Sometimes you have prayed. And the things are still the same they were. I told you to take red pepper and step on it and speak about your words.
Niliwaambia mchukue pilipili nyekundu na ukaikanyaga juu yake na uzungumzie juu yake maneno yako.
After declaring your words, take a razor and bind with it with a black reed.
Baada ya kutangaza maneno yako, chukua wembe na uifunge pamoja nayo na kinyuzi nyeusi, nenda na uizike mahali.
Go and bury it somewhere. Anyone that have done anything against you,
Yeyote ambaye amefanya kinyume nawe itamrejelea yule mtu ndani ya siku 7.
it will go back to the person within 7 days. I have spoken to you that it is a divine solution.
Nimewazungumzia hilo. Ni suluhisho kiungu.
Some people think it's a witchcraft.
Watu wengine wanadhania ni uchawi, ni maarifa.
It is knowledge. The Bible says, my people perish because of lack of knowledge.
Biblia inasema watu wangu wamepotea kwa sababu ya ukosefu wa maarifa.
I come here to give you knowledge.
Ninakuja hapa kuwapa maarifa watoto wa Mungu.
Children of God, I am here to give you knowledge.
Niko hapa kuwapa maarifa ya kwamba maarifa ni nguvu.
Knowledge is power. Knowledge will give you direction.
Maarifa itakupa mwelekeo, maarifa itakusaidia kupitia ndani ya maisha na ufanikiwe katika maisha yako, ufanikiwe kwa ndoa yako, ufanikiwe kwa watoto wako.
Knowledge will help you to navigate in life and make it in your business, make it in your marriage, make it in your children. Somebody shout hallelujah.
Sema haleluya.
Somebody say, I hear you, sir.
Sema nakusikia Bwana.
The Lord will bless you and he will answer your prayer.
Bwana atakubariki na atajibu maombi yako.
Somebody say, I hear you, sir.
Mtu sema nakusikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
I say hallelujah.
Nasema haleluya.
You should not be intimidated.
Haifai udhulumiwe.
You are living your own life.
Unaishi maisha yako mwenyewe.
Listen to me.
Nisikilize.
There are people doors who open
Kuna watu ambao milango itafunguka
when they knock in the morning.
wakati wanabisha asubuhi.
Some people, they have to knock in the morning and afternoon.
Watu wengine wanahitaji kubisha asubuhi na dhuhuri,
Some afternoon, morning and evening.
wengine mchana, jioni na asubuhi,
Some of you have to knock at the midnight
wengine yafahamu bisha usiku wa manane, ili kwamba mlango wako ukafunguke.
for your doors to open up. It depends the person that locked your door.
Inategemea na mtu ambaye alifunga mlango wako.
Okay?
Ndio.
So let nobody deceive you
Kwa hivyo hata yeyote asiwadanganye
that all the things you have to pray, all the things you have to fast.
ya kwamba vitu vyote yafaa mfunge, vitu vyote yafaa muombe.
Prayer is a general word to everybody.
Maombi ni kitu cha jumla kwa watu wote.
It is supposed to be a lifestyle.
Yafaa ikuwe ni mtindo wa maisha.
So long as you are born again, you have to live in prayer.
Madamu umezaliwa mara ya pili, yafaa uishi ndani ya maombi.
You don't have to pray when you have a need.
Haifai tu wakati uko unahitaji.
You need to pray always.
Unahitaji kuomba kila wakati.